Economic Upliftment Project is about empowering individuals in the rural centers, with primary focus being women. This project was initiated in the year 2006.
Alizungumza na mtoto wake, akamshirikisha baba, mtoto asikie. Bado anaendelea kufungua. Kwa hiyo anasema moja kwa moja atakuwa kama anavinua alipotengeneza safina.
The total number of women associated with EUP are 576. One of the main events or activities under EUP is the EUP Annual Seminar. The EUP Annual Seminar was conducted from 5th to 8th of August at the Bilal Hall, Mombasa.
Unaangalia mkono wako uvute vizuri, sababu ikishikana vibaya itakata, itakunjana na itakataa kutoka.
This is normally a 4-day seminar where two women from all 15 centers participate so as to empower and educate themselves.
Hichi sasa ni kile kilimo cha mbinu mpya ambazo tunajaribu kuelimishana kufanya. Ya kwanza ambayo tunafanya leo inaitwa hanging garden. Hanging garden ni kilimo ambacho unapanda miche yako katika chupa ama mikebe, lakini unailewesha lewesha mahali. Umeelewa?
Some of the sessions that were conducted this year were Islamic Religious Education,
Kwa nini talaka zimekuwa nyingi? Talaka kuenea sana ni athari za utandawazi, lakini muda mwingi sana ambao tuko nao sisi tunaupoteza katika mambo ya utandawazi, simu, WhatsApp, Instagram, sijui na hayo mengineyo. Tunapoteza muda wetu mwingi mpaka tunajisahau katika majukumu ya majumbani mwetu.
Food security, microfinance lecture, handicraft session, and dairy goat session, among a few.
Kumbuka, mbuzi wa maziwa ni lazima afungiwe. Mbuzi wa maziwa ni lazima afanyiwe zero grazing. Yeye kazi yake ni kula na kunywa na kukupatia maziwa.
The mission would like to thank our kind donors for supporting this event through their generous donations and encouraging women through such empowerment programs.
Mimi kwa majina naitwa Fatuma Achia, nimetoka Lankani Women Group Bantu Migori. Mimi yangu ni shukrani kuhusu hili shirika la Bilal. Kwa kusema kweli limetufungua macho, limetufundisha. Na mimi nashukuru kikundi hiki, kundi hili letu la wanawake.